Naitwa Ayubu Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Leo nimefarijika kukutana na uongozi wa Umoja wa Wafanyabiashara wa Tanzania ambao ni taasisi iliyoanzishwa hivi karibuni kutokana na changamoto mbalimbali za wafanyabiashara zilizojitokeza kwenye maeneo mbalimbali nchini. Jambo hili ni jambo jema. Tunafahamu kuwa tuna utaratibu wa kuwa na baraza la biashara au forum ya biashara, lakini uwepo wa umoja huu ni jambo ambalo linafungua fursa kubwa kwa wafanyabiashara kuweza kuwasilisha changamoto zao moja kwa moja serikalini. Na hii si tu kwa viongozi, lakini hata kwa wafanyabiashara wenyewe mmoja mmoja. Kwa hiyo ninaamini kwamba kazi kubwa inayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kukaa na wafanyabiashara mara kwa mara ni sehemu ya kufungua fursa kwa wafanyabiashara kueleza kero zao na kutatuliwa kwa wakati, lakini vile vile kusaidia wananchi kuweza kupunguza changamoto ambazo zinawakabili kutokana na biashara. Niseme tu kwamba ushirikishaji wa wananchi kwenye uongozi wa nchi katika nyanja mbalimbali ikiwemo biashara ni jambo la muhimu na la msingi, kwani tutaweza kuenda katika hali ya demokrasia, hali ya umoja na mshikamano, hali ya maelewano baina yetu. Tutakapoendelea kusigana, maana yake tunatengeneza tofauti baina ya wananchi, tofauti baina ya serikali na wananchi wake, jambo ambalo halitaleta afya katika uongozi wa taifa letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika kipindi cha miaka mitatu cha Dr. Samia Suluhu Hassan na kipindi cha miaka mitatu cha Dr. Hussein Ali Mwinyi, vyote kwa pamoja vimetupa manufaa makubwa mkoa wa Kaskazini Unguja katika kila nyanja na sekta. Kwa sekta ya biashara tumeshajengewa zaidi ya masoko matano, ikiwa ni sehemu ya fursa kwa wafanya biashara kufanya biashara mbalimbali. Kwa sekta ya miundombinu ya barabara tunaendelea kujengewa miundombinu ya barabara katika maeneo tofauti. Tuna zaidi ya kilomita 140 katika mkoa za barabara za lami za vijijini pamoja na barabara kuu zinaendelea kujengwa. Tunaendelea kujengewa sasa miundombinu ya maji safi na salama, ujenzi wa matangi ya maji, visima vya maji pamoja na mabomba. Kadhalika tumeshajengewa hospitali mbili za wilaya katika kipindi hiki kifupi. Haya ni maendeleo na mafanikio makubwa sana. Kwa upande wa uchumi wa bluu kama ni sekta mama, kwa upande wa uchumi wa Zanzibar imeanza kuimarika kwa kiasi kikubwa. Tayari wavuvi zaidi ya 85 wameshapatiwa vyombo vya kisasa kwa ajili ya kuendelea kuimarisha uvuvi. Kazi hiyo imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan sambamba na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Hayo na mengine mengi kwa sekta za umeme, elimu na kadhalika, kote kwa ujumla tumeshafanya kazi kubwa, na tunaamini marais wetu hawa wawili wakiendelea na kasi hii miaka 5 au 7 ijayo, basi mkoa wa Kaskazini Unguja utakuwa na sifa na hadhi ya kipekee ukilinganisha na mahali pengine.